Ushauri kwamba pawepo fungu maalum la kulipa deni la taifa, tutatafakari tuone kama ndiyo njia bora ambayo inaweza ikasaidia likaeleweka zaidi. Tunapokea pia ushauri wa TMX kwamba inahitaji miundombinu wezeshi. Ni vema kabisa. Bahati nzuri soko la bidhaa tayari limeanza kufanya kazi na prospects ni nzuri sana, na kwa hiyo tutaendelea kuimarisha miundombinu yake ili lengo letu litimie la kuhakikisha kwamba wakulima wetu kweli wanauza mazao yao kwa bei ambayo inalipa jasho lao. Tumeambiwa tuchukue kwa uzito swala la M&E. Niseme tu tunakubali na tumeazimia kufanya hivyo, sababu hili lilisemwa sana kwenye kamati ya bajeti kwamba kwa kweli kama hatufuatilii huko tutatoa fedha lakini hatuna uhakika zinafanya nini huko. Kwa hiyo ni jambo la msingi, tutalitilia mkazo. Labda niseme pia kwamba kuhusu kitengo cha PPP kipewe uwezo, sawa, tumesikia na ndiyo dhamira ambayo tumefanya. Tumekuwa tunawaongezea watumishi, tunawaongezea budget, lakini pia tumekuwa tunawapeleka mafunzo ili kuhakikisha kwamba kitengo hiki kweli kinafanya kazi yake na hatimaye ili taifa liweze kuona faida ya serikali kuu kupunguziwa mzigo kwa kuwa na miradi ya PPP ambayo inatekelezeka. Ulitolewa ushauri kwamba ni kweli kuna mchakato wa manunuzi baada ya bajeti ya serikali kupitishwa, lakini inaonekana kuna disconnect, baadhi ya wizara wanashindwa, wanasubiri tu wapelekewe hela. Tutaendelea kutoa elimu, Mheshimiwa Spika, kama ilivyoshauriwa, lakini niwakumbushe tu kwamba kila mnapo bunge hili linapopitisha bajeti, kazi moja ya kwanza ambayo mlipaji mkuu wa serikali anafanya ni kutoa waraka namba 1 wa hazina wa kila mwaka ambao unaeleza taratibu namna gani ya kupata pesa, ni kitu gani kinahitajika kutoka hazina. Kwa hiyo tutalifuatilia kuendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na makatibu wakuu kuhakikisha kwamba tunapunguza hili linaloonekana kwamba halijafanyika ya kutosha. Mheshimiwa Spika, ni kweli Benki Kuu imechukua hatua ambazo mmezipongeza, lakini niseme kwamba hata sasa baada ya hatua ambazo zimekuwa zinachukuliwa mara kwa mara, hata sisi ndani ya serikali hatujaridhika na kiwango cha riba za mabenki kupungua. Kwa hiyo ni kweli kabisa, na niseme kwamba tumejipanga ndani ya serikali kuongeza usimamizi wa haya mabenki, kuangalia sana gharama zao ambazo zinasababisha hizi riba kuendelea kuwa juu. Basi tunaendelea pia kupokea shukrani zilizotolewa kwangu na watendaji wenzangu ndani ya wizara, na hususan kwa maboresho mengi ambayo tumefanya ya mifumo ya kielektroniki ya kusaidia kukusanya mapato, lakini pia kudhibiti matumizi ya serikali. Maana hizi ni fedha za wanyonge wa Tanzania, ni wajibu wetu tuhakikishe kwamba zinasimamiwa vizuri. Asanteni sana kwa kweli, nimesema mmetutia moyo. Lakini vile vile tumepokea ushauri juu ya kazi nzuri anayofanya msajili wa hazina, lakini pia CAG na msajili wa hazina kwa upande wa kusimamia mashirika. Tutaendelea kufanya hivyo, na nimshukuru sana Mheshimiwa Chegeni na kamati anayoiongoza kwa kazi nzuri sana ambayo imewezesha serikali kapata nyongeza kubwa katika mapato yasiyo ya kodi. Lakini vile vile kwa upande wa ushauri wa kufuta kodi za kero na kwamba zinaweza zikavutia foreign direct investment zaidi, nikumbushe tu kwamba serikali ya awamu ya 5 imefanya hivyo. Mnakumbuka mwaka budget ambayo tunayo sasa, mwezi Juni mwaka jana, Serikali ilifuta kodi za kero na tozo 56 na tutaendelea kufanya hivyo kama ambavyo tuliahidi kwamba tunatekeleza ile blueprint on regulatory reforms to improve the business environment. Niwahakikishie kabisa Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu kwamba tutaendelea kufanya hivyo. Serikali iendelee kujipanga kupambana na korona. Huyu mnyama tunaye. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake, lakini tunaendelea kupambana, ndio maana wako hapa. Pole zao hao waliokimbia uwanja wa vita, lakini niwahakikishie kabisa serikali inafanya hivyo, na ndani ya siku chache tutaleta taarifa ya hatua gani nyingine ambazo tunaongeza kupambana na huyu mnyama. Kwa upande wa wastaafu, nimepokea kile kilichosemwa na Mheshimiwa Miraji, na bahati nzuri tayari umeniwasilishia hapa zile document, basi nitazifuatilia, lakini ni commitment ya serikali kwamba tutajitahidi kadiri inavyowezekana. Wazee waliotumikia taifa letu vema hili kwa kweli wanastahili mafao yao tena kwa wakati. Kinachotusumbua mara nyingi ni udhaifu katika taarifa, lakini katika wizara pale ni moja ya mambo ambayo tumewekea kipaumbele kwamba tuhakikishe wastaafu wetu basi wanaendelea kustaafu kwa amani kabisa. Mheshimiwa Spika, nipende tu kusema zimetolewa shukrani nyingi na mimi niwarudishie. Mungu awabariki wabunge wote na hasa wabunge wa hapa kazi tu, na kwa kweli tunawaombea sana kama wizara, mchaguliwe mrudi kwenye bunge la Novemba mwaka huu. Swala la force account tunalipokea kwa kweli, limetupa mileage kubwa, limerahisisha utekelezaji wa miradi na imekwenda kwa kasi zaidi, na faida ambazo zimeelezwa humu ndani tunazitambua ndani ya serikali, na niwathibitishie kwamba kwa kweli tutaendelea nazo. Nadhani imesemwa vizuri sana kuhusu uwezo wa CAG. Hapo nyuma tulipata shida kidogo kwamba lazima yakague na makampuni mengine, hapana uwezo na nini. Sio kweli, na CAG mpya nampongeza sana. Kwa mara ya kwanza Benki Kuu imekaguliwa vizuri kabisa na ofisi ya CAG bila tatizo, lakini pia TANAPA na faida zake zimewekwa vizuri kabisa. CAG anao uwezo mzuri na commitment ya serikali ni kuendelea kumwezesha ili aendelee kutufanyia kazi nzuri ya kuibua madudu ili tujisaishe kuokoa fedha za wanyonge wa Tanzania. Mheshimiwa Silinde, niseme tu kwamba kwa kweli amekuwa hata kwenye kamati amekuwa ni mjumbe wa kamati ambaye amekuwa very constructive kwenye kamati, na haya mapendekezo ambayo anasema basi tutayatafakari ili kwenye hatua za kibajeti na kikodi. Nadhani la msingi asubiri tu, wakati ukifika tutayaeleza hayo ambayo nasi tumefikiria ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kwa kweli niseme kwamba tumeendelea kupokea pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais katika ngazi ya serikali kuu, lakini pia mpaka huko vijijini. Naona Mheshimiwa Chegeni anasema yeye umeme amebakiza vijiji vitatu tu. Kwa kweli niseme kwa kifupi kwamba hata sisi ndani ya Wizara ya Fedha tunajivunia sana kuwa sehemu ya mafanikio haya ya kishindo yaliyoletwa na serikali ya awamu ya tano. Na nimekwisha kusema kwamba ninampongeza sana yeye na kamati yake, wamekuwa chachu ya kuongeza mapato yasiyo ya kodi. Lakini pia nimshukuru sana kwa kusisitiza hili la kuwa baadhi ya Watanzania wanakejeli, wanaungana na maadui zetu kupinga hatua za dhati kabisa ambazo serikali yetu imechukua. Mimi niseme kwa kweli ni dhambi kubwa sana kutokuwa wazalendo.
Si vema tukawa sehemu ya kubeza jitihada njema kabisa, maana tunafahamu hapa nchini, na Mheshimiwa Spika ulieleza vizuri sana. Kwa kweli kumtarajia mtu, familia ambayo inategemea yule mama anatoka Gongo la Mboto anakwenda kununua samaki ili arudi Gongo la Mboto akakaange samaki ili familia yake ipate kipato, watoto wake waende shule, watoto wake wale, halafu mwambie fungia ndani, haiwezekani. Sasa hawa wanaobeza msimamo ambao ametuongoza kiongozi wetu mkuu, kwa kweli tuwapuuze. Sisi tuendelee kufanya kazi kama alivyotuelekeza, lakini tuchukue tahadhari. Mheshimiwa Spika, zile hatua ambazo zimetangazwa na Benki Kuu ya Tanzania tumeshauriwa hapa kama wizara tusimamie kuhakikisha kwamba zinafikisha manufaa yake kweli yanaonekana kwa wananchi. Niwahakikishie kwamba wizara yangu itasisitiza hilo na tutalisimamia. Ndiyo maana tuko hapa. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema hoja ni nyingi, lakini naomba niseme walau nyingine chache. Mradi wa barabara ya Uvinza Malagarasi. Mradi huu utajengwa kwa mkopo kutoka mfuko wa OPEC na Abu Dhabi, na wafadhili OPEC watafadhili dola za Marekani milioni 18 na Abu Dhabi milioni 15. Mshauri elekezi anakamilisha usanifu wa mradi, yani design, na atawasilisha TANROADS, na matarajio kuwa mwezi Julai mwaka huu zabuni ya mkandarasi itatangazwa, na mkopo kwa ajili ya mradi huu ilishapatikana na mikataba ilikwisha kusainiwa. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa ndugu zangu wa Kigoma, wasubiri tu, serikali yao ya awamu ya tano haitawaangusha, ahadi zake ziko pale pale. Lakini ilisemwa pia swala la kitengo cha kwamba tuanzishe kitengo cha M&E wizarani. Nipende kuliambia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, tayari wizara imeshaanzisha kitengo cha M&E na imekwisha kuteua kamishna msaidizi kwa ajili ya kuteua kwa ajili ya kusimamia hiki kitengo. Lakini pia tumeanzisha mfumo wa M&E ambao kwa sasa upo kwenye majaribio na tunategemea utaanza kufanya kazi rasmi mwezi Julai 2020. Na nzuri zaidi ni kwamba umeandaliwa na wataalamu wa ndani na utaunganishwa na mifumo mingine. Lakini pia tumeanza matayarisho ya kuandaa sera ya M&E pamoja na mkakati wa kuratibu M&E zilizopo kwenye wizara nyingine mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, imekwisha kuelezwa, Mheshimiwa Naibu Waziri amenisaidia hapa, madeni ya wakandarasi tunajitahidi sana sana kulipa, na kwa kweli tumeongeza kasi kama sehemu ya mkakati wetu wa kupambana na gonjwa hili la corona, ili wananchi wetu ambao walitoa huduma kwa serikali au makandarasi, lakini pia watumishi waliokuwa na idai serikali waweze kuwa na nguvu zaidi ya kupambana. Na kwa mwezi Machi peke yake tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 900, na hizi ni nje ya zile bilioni 500 na ushee ambazo tulikuwa tumelipa awali kwa ajili ya kulipa malimbikizo ya yale madai mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli tunalichukulia kwa umuhimu mkubwa. Niseme pia Mheshimiwa Spika, kuhusu kama anasema tumeinyima fedha Poverty Monitoring Master Plan, tunapata wapi takwimu za umaskini kwamba unapunguaje? Takwimu za umaskini tunazipata kutoka kwenye Household Budget Survey ambayo ndio huwa ndio instrument yetu ya kupima umaskini, mwenendo wa umaskini katika nchi. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, taarifa zetu ni thabiti kabisa. Mheshimiwa Spika, labda niseme